Turakuza, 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 turakuza. Tugende, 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 tugende. Hobi, hobi, hobi. Tugende, tugende. Tulibwa, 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 tulibwa. Tugende, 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 tugende. Wadai, wamai, wamai, wadai, wadai. Ngahe. Nuteke. Nukaya si nuteke masi. Nuteke masi. Yego, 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 tuliho, tuliho, tuliho. Tuliho ngaha nyene mukaye. Yego, nuteke masi. Mizimu ya wisuya. Mizimu ya mugaruka. Karibu ngaha tuli ngaha nyene, aha ngaha nyene. Nuteke masi. Yego, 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 yego. Nukare, nukare. Nukare, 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 nukare. Yego, yego, nukare, nukare kijana. Tuli ngaha, tuli ngaha. Mizimu za mababu na mababu. Naomba huyu kijana mumbariki. Amekuja kutafuta mali. Naomba mnipatie jumba la mali mkabidhi. Wasuya, wasuya, wasuya. Naomba nimkabidhi mali kijana. Mnibariki nipate mali. Nipate mali kijana aende nazo. Wasuya, wasuya. Naomba mnipe jumba la mali, jumba la ulisi la mali. Huyu kijana aende nalo akapate mali. Kijana, wewe hapa mali. Jumba la ulisi la mali. Ukakae nalo kijana. Wasuya, wasuya. Naomba mnipe mali. Kijana, unaona hii chupa? Shika hapa. Nakupa sharti moja kijana. Kijana, unaona hii chupa? Nimewapa watu hawa wawili. Kuna yule Diamond Platnumz. Ndio maana anapoimba nyimbo zake zote watu husikiliza sana na kupendezwa sana ajili ya hii dawa. Kuna bwana wa pili yule Samatta ameenda hadi nchi za nje ajili ya hii dawa. Kwa kijana, ukiona nimekupatia hii dawa, jua ni mmoja wake ambao nimewapenda. Ndio mali yako hii chupa. Hii chupa hakikisha isikamatwe na mtu yoyote wala kuonwa na mtu yoyote. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu.
Masharti yake, unapoondoka hapa na unapofika hapo unaenda kwa miguu. Haitakiwi usafiri wa baskeli wala pikipiki wala gari. Yaani hamna usafiri wa aina yoyote. Umenielewa?
Samahani mtaalamu. Unajua kutoka hapa kwako mpaka nifike mjini lazima nipite vijiji 10. Sasa nitawezaje kutembea kwa miguu mpaka nifike mjini rafiki yangu?
Kijana, usiwaze kuhusu hilo. Kuna dawa yangu moja inaitwa Sema Nifanye. Nikikupatia hiyo, kila kitu cha kwako kitaenda kutimia. Usiwaze kuhusu hilo. Shika hapa kijana. Unaona hiyo dawa? Hiyo dawa inaitwa Sema Nifanye. Unapoondoka hapa, sehemu yoyote ulipofikia, unapohisi njaa wala makazi ya kulala, fungua kidogo, lamba kwenye mji wowote, omba kiwe chakula, iwe hifadhi ya kulala, hata kama ni yale mambo ya chulilipwa, mambo yenu vijana, fungua kidogo, lamba, omba bidhaa yoyote utaenda kutumia ambavyo unataka. None nugende turabe nyuma, urumvise kijana? Vyuka vyuka nugende.
Tafadhali, tafadhali mtaalamu. Labda ungeniongelesha kwa Kiswahili, sijakuelewa.
Kijana, nakwambia hivi, uamke uondoke, usiangalie nyuma.
Kalunde, nisamee mpenzi. Mwaka huu siwezi kutimiza ahadi ya mimi na wewe kuoana. Kwa sababu mwaka huu sijapata mavuno ya kutosha. Na ni vigumu sana kuuza mazao yangu nibadilishe kwa fedha kuja kutoa mahali nyumbani kwenu. Maana haitoshi.
Baro mpenzi wangu, mbona swala kuhusu mazao sio wewe tu unaliongelea hapa kijijini. Wengi tu wanalalamika kuhusu mazao, wengi tu, sio wewe tu. Alafu kuhusu mimi, mimi ni wako. Wewe tembea tu ukijua kwamba Kalunde ni wako wako.
Samahani, namuulizia mzee Kicheche.
Mzee Kicheche? Kwani mzee Kicheche nani yako?
Mzee Kicheche mimi babu yangu.
Babu yako? Basi sawa. Usijali, umeshafika. Umeona hii njia hii? Nyosha. Kule mbele kidogo kuna njia hizi mbili. Usikate kulia, kata kushoto. Ukinyosha hiyo njia kidogo kuna miti hizi miwili. Mti wa kwanza, wa pili. Hapo ndo kwa babu yako mzee Kicheche, sawa?
Asante sana.
Basi sawa. Karibu kijijini kwetu sasa.
Usijali, nishakaribia.
Sawa kabisa. Sawa.
Asante sana Kalunde wangu. Maana kwa kuendelea kunipa hifadhi ndani ya moyo wako.
Siwezi nikakuacha kwa sababu ya mazao.
Asante sana Kalunde wangu.
We Kalunde.
Abe,
tuondoke bwana. Mimi nimechoka, afu ukumbuke mimi nina kazi. Au wewe una kazi?
Sawa, nakuja.
Usisahau sasa. Uniletee muhindi wa kuchoma. Sinajua tena kupendaga mimi.
Usijali. Usiku nitakuja kwenu.
Wakaribishwa muda wote utakao mrembo.
Nakupenda sana.
Ile palizi ulimalizia yako lakini?
Nilimalizia.
Na yule mfanyakazi alikujako?
Hata kuja mtu mwenyewe, yaani mimi hata simuelewi huyo mtu uliomuita. Yaani anasumbua kweli kweli.
Labda tutaangalia sasa mwingine.
Maana kwenye shamba la mzee Hamisi wamelima wao.
Basi haina shida.
Haya. Alafu huo wali uliupikaje jana?
Yaani moto ulikuwa ni mwingi sana.
Haina misele nyingi.
Yaani umeungua kweli kweli ona.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante. Asante sana.
Karibu tu.
Asante. Kaka, shikamoo.
Baba.
Dada, habari? Kwema.
Tupo kiti, karibu.
Asante. Asante. Marahaba. Kwema. Mzima. Kaka, samahani.
Yes.
Samahani sana.
Karibu kiti.
Asante.
Najisikia amani. Na unakuta chakula ndio tunamalizia hivi. Najisikia amani, sawa?
Asante.
Tuendelee. Jisikie amani.
Asante sana. Bwana kaka, samahani.
Bila samahani. Niambie.
Samahani. Mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Ni mgeni? Na inaonekana hata sura yako tu.
Nilikuwa nahitaji unisaidie kitu kimoja. Brother, mimi nilikuwa nahitaji hifadhi ya siku ya leo. Kesho nikiamka nitaondoka.
Sawa, lakini wewe unaitwa nani?
Bwana kaka. Mimi naitwa Gaspar.
Gaspar. Karibu.
Asante sana kaka.
Hifadhi ipo, utalala tu, sawa kijana?
Kweli brother?
Usijali.
Asante sana kakaangu.
Karibu sana kaka.
Asante sana dada.
Tuendelee hapa na maji.
Odi. Odi.
Ah! Mjukuu wangu.
Babu.
Mjukuu wangu.
Nzuri, naona zile kuna vitu babu yangu.
Unajua tena baba. Niko nakula vitu vizuri.
Eh?
Hata saizi umenikuta nakula.
Mama yangu mdogo anakusalimia.
Ananisalimia? Haina shida baba. Hata mimi namsalimia.
Sawa sawa baba.
Leta nikupokee begi mjukuu wangu.
Kaka.
Ah, dada. Za siku dadangu.
Ni nzuri.
Jamani, jamani.
Umekuwa. Shikamoo babu.
Marahaba, ujambo mjukuu wangu?
Sijambo.
Kwema kabisa mjukuu wangu.
Kwema.
Karibuni sana wajukuu zangu.
Asante Asante
Jisikieni amani. baba. Ndo kwa babu yenu.
Asante babu.
Kwa mimi pumbavu zangu.
Mbona mwacha wewe peke yako, ulikuwa wapi?
Nimeolewa kakaangu.
Ha, umeolewa? Jamani. Nimepita sherehe ya kijiji ningekuwa nacheza tu hapa. Hapa kaka mtu sasa huyo yani. Hapa. Jamani, shemeji yangu yupo?
Yupo kabisa. Twende ukamuone.
Jamani, sawa.
Twende ukamuone.
Hapana. Hawezi kuja leo na kuondoka leo, babu yangu nimeumisi. Kama hivyo atakuja kesho.
Babu umeanza.
Hapana, hii ni kawaida, mgeni akitoka nyumbani anatakiwa alale siku hiyo, alafu kama na safari zingine aendelee kwenda, lazima alale.
Hii babu.
Kweli ndo nakwambia, siwezi kukubaliana na hilo. Mbwa mimi, pumbavu zangu.
Basi sawa. Babu, mimi nilikuwa nimejia mpini.
Mpini? Mpini wa jembe?
Eh.
Basi haina shida, nitakupa mjukuu wangu.
Sawa, lakini kesho asubuhi na lazima nije kumchukua nani kakao.
Haina shida. Kama ni kesho, mbona sawa kabisa, hata mimi nimeridhia.
Haya babu.
Haya, pita ndani uchukue, maana humu ni kama kwako. Usihofu mjukuu wangu, nyinyi nawapenda sana.
Sawa babu, mimi naenda.
Umeupata? Basi haina shida.
Haya kaka Amos.
Naam.
Kesho lazima nije nikuchukue, nikupeleke nyumbani kwangu kamuone shemeji yako.
Basi hamna shida, naam sana kumuona shemeji.
Sawa, mimi naenda.
Sawa. Ngoja nibaki na babu Kicheche hapa.
Haya sawa.
Karibu sana mjukuu wangu. Pita ndani, najua umetoka safari. Unahitaji chochote kitu. Kwa babu yako na chakula ndani. Wali wangu nakupenda. Nimekununua kwa bei kubwa sana. Siwezi kukuacha.
Wewe mwanamke. Wewe mwana chale.
Mama.
Iyo wewe botale mkaya tuleta ki.
Aliza.
Sumaga izo jaba kema mukikalaga mleta moko mkaya.
Alisa.
Cho. Jai. Bebe. Ungeni mwana wa bukala.
Hatari.
Bageni ba mjini aba nao niyo. Hamo tuneke dudu kunsanga makanza. Chai kuishamba kwanza.
Nyamaze kwanza. Sikilizeni. Najua kila kitu kinachotakiwa hapa. Kwanza hapa tumekuja kunywa. Sawa? Tumelima vizuri.
Nabo chako mwana one.
Mpunga tumepata safi.
Tuna mavuno yetu.
Sasa kinachotakiwa
Tumwe walwa na kipomponi.
Kwanza mnisikilize. Hii ni burudani kama burudani zingine. Sasa halafu mimi nanunua pombe alafu nyinyi mnapiga kelele. Ngoja kwanza na ukende halafu hebu shika hapa mzee wangu.
Odi. Odi.
Kama sio utani. Aya kakaangu, karibu hapa ndo nyumbani kwangu.
Vitu vya asili.
Ngoja ni. Haya, kaa sasa kwanza.
Asante bwana.
Ngoja nimuonyeshe shemeji yako.
Oh. Kalilala hapo.
Mume wangu. Mume wangu.
Kwa mke wangu.
Mume wangu, wewe unalala unaota kupigana tu.
Nikwambie ile vita ya Idi Amin. Ile vita ya Idi Amin nilienda kurudia kwenye ule mto nikashindwa kupiga mbizi tu.
Umeanza stori zako.
Unajua mashoroti yapi imekaa?
Mume wangu, kuna mgeni amekuja kututembelea, ni kaka yangu amekuja.
Kakondo kaka kako.
Ndio yule niliyokuambia toka jana usiku.
Kashemeji kangu. Kako soft. Sasa aka nikwambie. Nitakunong'oneza hata usiku.
Twende.
Ehe.
Ah, shem. Shikamoo shemeji yangu.
Ah, marahaba. Kuona. Kama mashati yameandikwa njolinjo ya kweli.
Shemeji yangu bwana.
Tupo shemeji yangu hapa nyumbani.
Kabla ya yote kakaangu, mimi ngoja niwe jikoni andae vitu.
Basi sawa, hamna shida.
Pole kwanza na safari ndugu yangu.
Ah, asante sana shemeji yangu.
Sisi bana tuko hapa kijijini.
Naona.
Yaani nikwambie. Yaani leo nikwambie hapa kijijini. Bana wataona. Alafu nikwambie. Hii ni siri yangu. Wewe twende tu kama sisi wanaume huko.
Sawa sawa.
Mke wangu. Mwana Makisio.
Be.
Soko shaha.
Be mume wangu.
Sasa mwana Makisio. Naona shemeji nimtembeze tembeza hapa kijijini kwetu aone mazingira yalivyo. Sio unajua. Bwana shemeji, naomba tuzunguke zunguke kaone na senta yetu ilivyo.
Ah. Sawa, maana babu hakunipeleka kabisa.
Tunyoshe nyoshe makuru nkoi.
Ah, Ah, naelewa kidogo.
Enolererwa. Sawa na hele mtoto tochake nkoi.
Mbona uko peku shemeji yangu?
Otamanera. Tochake.
Umesahau ndala shemeji yangu.
Ankotomanira nkwira wane. Tochake shinkoi. Tukura tamanira unene chene shinkoi. Chako tokiyo tochake sho.
Nimeacha mgeni nyumbani amelala. Nachonga ndo mwana Teo. Mwenyekiti nisaidie, nafanyeje?
Unasemaje kijana?
Nimeacha mdogo wangu nyumbani. Nikaenda shambani, kulikuwa na mgeni nyumbani. Nimekuta amefariki mdogo wangu nje pale, mwenyekiti kanisaidie.
Kwa hiyo kwako kumbe kulikuwa na mgeni?
Alikuja jana usiku, nilimpokea jana jioni.
Ulimpeleka kwa mjumbe?
Sikumpeleke kwa mtoto kapokea katoa kenoro wa chimeraka.
Kijana, Usinichezee akili mbwa wewe.
mwenyekiti unacheka.